Hisia, upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia. Mimi sikujua, sikujua, sikujua upofu wa hisia. Kumbe upofu wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe upofu wa hisia,
Sijaona mtu mimi.
Kuwa na mtu. Yule kijana anaitwa Tariki sijui. Mko naye pale barabarani mnashikana shikana, mna enjoy. Inamaanisha nini kwangu?
Mimi sijashikana na mtu. Sijashikana na mtu. Mimi niliagizwa na shangazi nipeleke mzigo kwa Mama Joni. Alafu ngoja nikwambie mpenzi wangu Jaden, sina mwanaume yoyote zaidi yako. Ni kweli huyo Tariki alinitongoza na wanaume wengine pia wananitongoza, lakini mimi sipo nao. Ni wewe tu.
Sawa. Kama huna mtu mwingine yote zaidi yangu. Lakini ukae kujua, nikija kugundua unachezea hisia zangu, unachezea moyo wangu kwa kugawa penzi langu kwa mtu mwingine. Aisee, kitu ambacho nitakuja kufanya dunia nzima itanishangaa. Itanishangaa kwa nini nimefanya hiyo kitu. Na utajuta wewe mpaka ukoo wako wote watajutia. Maana sipendi mtu anibagaize. Sipendi mtu anifanye kama mimi shimo la taka. Wakati mimi siko hivyo. Na akili zangu timamu.
kumbe upofu wa hisia.
Afadhali umekuja ndugu yangu, nilikumisi.
Unishindi mimi udugu wangu, maana nipo kule Lindi. Kila nikikaa Halima huyu hapa. Kila nikikaa Halima huyu hapa. Ndio maana nilivyorudi tu nikasema kwa shoga yangu nikamuone.
Shoga yangu, nilikuwa nina ubuyu wa moto dada.
Nipe mwaya. Maana nimeumisi ndiko ninamu nao, yani hapa nikikwambia mate sisi ananchururuka.
Hey, we acha tu alonikuta huko. Sio madogo.
Wapi tena?
Kwa Jaden.
Haya, Jaden tena kafanya nini?
Hey, sijui ni mbea gani alioenda kumwambia jamani kwamba mimi niko na Tariki. Lakini mimi nahisi tu atakuwa G huyo kwa sababu siku ile aliniona.
Alafu lile litoto lile lina tabia za kike kike lile. Sijui lina homoni za kike lile, yani kwanza yule mimi yani ninaamu naye mtoto yule. Siku akijikanyaga akiingia kwenye anga zangu nitamkomesha. Ehe, niambie kafanyaje?
Basi mwenzangu, ngoja nikwambie, nikafika pale kwa nyumbani kwake. Akaanza kuniambia kwamba oh, ulikuwa na Tariki, ulikuwa umesimama naye, unaongea naye, anakushikashika. Unajua mimi sipendi kuumizwa. Yaani kwanza moyo ulifanya
Kwa hiyo ukasema ukamwambiaje sasa?
Nitamwambia nini? Si nilikataa. Nilikataa kata kata.
Yaani kwanza bora ulipokataa. Hapo mwenzangu umeutumia uwanauke wako.
Yaani ungemuona alivyokuwa mkali dada. We, amekasirika nakwambia, ametoa macho, anatolea macho mpaka nikaogopa. Basi.
Mimi nikamwambia mimi sio mimi siko naye yule, mimi siko na Tariki. Akasema yani siku nikigundua kwamba unanisaliti, nitachinja chinja familia yenu.
Eh? Achinje na ndugu zako tena? Eh?
We acha dada, niliogopa. Ndio hayo dada.
Yaani shoga yangu, kwanza pole kwa mkasa uliokukuta.
Asante ndugu yangu. Yaani we acha tu, yaani yule kaka.
Ila mwenzangu, simamia msimamo wako. Akikufuata hata kwenye ndoto shoga yangu, mkatalie, mgomee, sijui unanielewa? Alafu kwanza nikupongeze. Yaani umetumia ujana kike wako. Yaani kwanza umekaza, hujateteleka. Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa shoga yangu, kwa Tariki kula kwake kula. Anataka kuwa yeye peke yake, yeye amekuwa nani? Macho yako mawili, manyonyo yako mawili, anataka yeye peke yake. Hiyo miguu yenyewe iko miwili. Hivyo kiguu kimoja unatembeaje? Aka mwenzangu, shoga yangu we. Kote lamba huku lamba, asichanganye, ila kuwa makini sasa shoga yangu. Maana siku ya kuchinjwa leo tunachinjwa wote.
Ndio. Yaani basi ndio hivyo mwenzangu. Kwa hapa inabidi niwe makini sana.
Shoga yangu kuwa makini sasa.
Maana si unajua yule shogangu ana hela, ana gari kule, ana nyumba nzuri kule. Kwa hiyo inabidi niwe makini tu.
Mimi siwezi kukubali shoga yangu uchinjwe, mimi nisichinjwe. Sikubali, nakwambia tunachinjwa wote. Eh.
Haya basi poa, basi mimi ngoja basi nikaoshoshe vyombo. Unajua nimeviacha eh.
Haya, nenda kaoshe, mimi ngoja kwanza niende zangu nyumbani nikafanye fanye na mimi shughuli yangu kafanye usafi, unajua ndani kuchafu, yani kuko ovyo ovyo.
Basi sawa, tuwasiliana.
Haya, poa.
Haya, salama, salimia.
Hey, wewe umerudi lini?
Nipo shoga yangu, nimerudi jana usiku shoga yangu.
Shoga yangu nimekumisi. Yaani nimekumisi sio mchezo.
Yaani Yaani mimi nimekumisi zaidi yako. Yaani nimekumisije? Yaani umekuwa mweupe.
Shoga yangu maji yananipenda. Hata umependeza, umeng'aa.
We, usiniambie.
Shoga yangu wewe si unabanwa banwa wewe. Umeanza lini kuzurura?
Shoga yangu limetoka. Mama kampigia shoga yake, si ndio mahusufu. Kampigia kaona hapatikani. Ndio kaambia basi nenda kamwangalie, maana shida naye.
Hey, jamani.
Nipo shoga yangu.
Mimi pia nipo.
Nataka zangu huko shuleni shoga yangu miezi 9 polini.
Muda mrefu. Ehe.
Sasa leo tutakuja.
Leo kuna mambo yangu nafuatilia hivi. Kesho nitakuja mapema. Maana kuna ishu zangu nafuatilia hapa na huku ninakoenda. Kesho nakuja.
Basi kesho mapema shoga yangu. Shoga yangu kesho.
Una story.
Mastori kama yote.
Haya bwana, basi kesho.
Haya basi naenda.
Haya. Baadaye basi.
Haya, usisahau kuja.
Takuja bwana, wewe nilivyokumisi.
Mimi sikujua, sikujua, sikujua upofu wa hisia. Kumbe upofu wa hisia, kumbe, kumbe.
Halima.
Hey. Yaani kweli nimeamini Halima yupo kwenye mtima wako. Halima yupo kwenye moyo wako, umembeba mzima mzima. Ah, kweli unampenda Halima shemeji yangu. Hey, wako unanitamia Halima? Ah, kweli unampenda Halima.
Mambo ni mengi sana aisee.
Mimi naona.
Wapi sasa hivi?
Ah, niende wapi mimi unavyoniona hapa? Hata sijui naingilia wapi. Maana mimi nikiamka mara mtaa huu, mara mtaa huu.
Kiguna njia.
Hata ninapoishia sipajui.
Naisha kuzoea cha mdomo wewe. Kuna jambo moja nataka uniambie. Ila pia usinifiche hilo jambo. Chochote ambacho chikitaka mimi nitakupatia. Na uniambie ukweli mtupu kuhusu Halima rafiki yako. Hivi Halima hana mtu mwingine yeyote zaidi yangu mimi?
Hivyo shemeji, ukijiangalia jinsi ulivyo, mwanaume umetimia kila idara, mwanaume mwenye six pack yako, yaani uko vizuri. Halima anaanzaje kuwa na mtu mwingine? Anaanzia wapi? Kwanza kila akikaa Halima, Jaden akifanya hivi mama Jaden, ni wewe tu, ni wewe tu, hakuna mwingine.
Ah, wewe unaongea sana. Alafu pia kuna vitu vingine ambavyo unavyoongea taa vipo. Wanaongeza chumvi tu.
Hivyo jione. Tatizo ni nyinyi wanaume hamjiamini. Mkipendwa mama hampendeki. Mimi nikwambie tu kweli shemeji yangu, Halima anakupenda. Usije ukaipoteza hiyo nafasi. Halima anakupenda, mimi ndo shemeji yako. Umeelewa eh?
Basi sawa. Lakini nahisi unaogopa kuniambia ukweli. Macho yako kuna kitu kinazungumza ndani yake. Ila Mungu anakuona na Mungu ndio shahidi wa yote ambayo unayaficha. Niambie tu, alafu kuwa huru. Mimi nitakupatia kiasi chochote cha pesa ambacho unachokitaka. Funguka, wala haina shida. Na mimi pesa sitomwambia yeye kama wewe umeniambia.
Shemeji yangu unanijua mie kwa pesa. Pesa ugonjwa wangu mie mwenzio. Ukinitajia tu mama ninaumwa. Sasa leo weka vidau vyako vyote, mimi sijui chochote kusema ukweli. Na nimekwambia Halima hana mtu mwingine zaidi yako. Elewa hivi.
Basi sawa. Baadaye.
Ah, wewe unigei basi tena hela soda.
Nakutumia baadaye.
Haya bwana shemu.
Ah, una siku njema.
Upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia.
Halima, I'm so happy. Yani nimeenjoy na siamini kama leo umeamua kuja kunitunuku.
Nilikuwa nakuchunguza kwanza, si unajua mwanaume wa miguu.
Of course, lakini kwa mimi niko tofauti, naona mimi mtu ambaye napendeza sana, navaa vizuri, nanukia, najua. Na kwa kweli hapa mtaani hakuna mwanaume wala hakuna bisho, hakuna mwamuzi yoyote ambaye anaweza akanifikia hata nusu. Ninavyopoa, mimi jinsi unaona napendeza na shani. Kwenye mwezi unakaa unakubaliana, unavaa nguo zinakaa zenyewe. Unajua?
Kweli.
Yeah, kwa hiyo mimi niko tofauti sana.
Sawa.
Yes.
Naomba usiuvunje moyo wangu. Si unajua nakupenda sana. Na mwanaume mwingine zaidi yako wewe.
Ah, na mimi hata kama ingekuwa wewe usingeweza. Kwa kweli siwezi na sithubutu kabisa kufanya kitu kama hicho. Kwa vitu ambavyo unanipatia, jinsi ninavyoenjoy, ah no. Siwezi nikatema bidii kwa karanga za kuongea. Mimi na bigi yangu mdomoni, mtu kapita na karanga na nionyesha niteme bigi kweli. Siko serious. Yeah, kwa hiyo nakupenda.
Besti yangu, yaani nimekuita hapa, nataka uniambie nini kinajiri hapa katikati. Maana kama unavyojua mamangu amenipeleka shule. Yaani mbali shoga yangu, polini. Kuna tisha giza, hamna hata lami. Maana nimekuja hapa nikasema hapa ngoja nimuite shoga. Maana sina unavyojua nabaniwa hapa nyumbani. Yaani nabaniwa, nipate hapa chance kidogo tu nikasema nikuite uniambie. Maana niondoka hapa nimemwacha yupo jela amefungwa.
Tariki mbona yuko mtaani? Mara mwisho tu hapo juzi nilikuwa naenda zangu dukani nikakutana naye njiani. Tukasalimiana, mimi nikaendelea na mambo yangu.
We, usiniambie shoga yangu.
Yupo Tariki.
Jamani nimemiss, nampenda. Yaani nitafute basi njia nimuone.
Issue ya kutaka kuonana na Tariki niachie mimi shoga yangu. Relax, niachie mimi mchongo wote.
Sasa unanidanganya?
Shoga yangu, mimi nina utani na wewe toka lini? Niachie mimi bwana mama, relax.
Kama ndio basi sawa.
Vipi uko mambo ya shule? Hakuna uchawi uchawi huko?
Hapo hapo shoga yangu. Yaani uko shule shoga yangu kama nilivyokuambia. Kuna tisha, yaani giza, shoga poli.
Usiniambie wewe.
Usiku shoga yangu, sauti tu za wachawi. Wachawi, yaani majini, ulali. Unao sauti unapatia wapi? Wewe acha tu ndugu yangu.
Haya mwaya.
Alafu mbona hujanyosha nguo zangu?
Ah, samahani bosi, nilipitiwa tu.
Kwa hiyo mimi navaa nguo ambayo tayari ishajikunja namna hiyo, sio?
Samahani bosi wangu.
Sawa. Alafu yule binti amekataa kuzungumza ukweli. Nimemdadisi kwa kina na nimeongea kwa muda mrefu zaidi, lakini amekataa kata kata. Sijui na nini yule.
Bosi, ulimtangazia dawa?
Ndio. Nimemwambia aniambie ukweli wote, nitampa kiasi chochote cha pesa ambacho anachokitaka. Lakini ndani ya macho yake ni kama kuna kitu ananificha hivi. Sijui ana tatizo gani hata kuniambia ukweli.
Ah! Zai kakataa hela?
Ndio.
Lakini bosi, Halima mbona anaamua tu kukataa? Kwa sababu mimi nilimuona na Tariki kwa macho yangu mawili ya. Na sio kama nimefananisha, ndo Halima mwenyewe yule yule.
Wewe unachokiongea unajisikia vizuri?
Eh. Sema tu nisahau kumrekodi.
Una nacho?
Eh, ndio na nacho.
Ni kweli. Sasa naona kuna kitu naweza kuamini. Maana hata yeye anaogopa kuniambia na kitu anaficha. Sawa. Wewe nenda kanyoshe nguo zangu. Zile suruali 5 na yale mashati ambayo nilikwambia.
Sawa.
Maana huyu kagoma kunyosha hizo nguo. Sio anasema amechoka, sio nini.
Hata hivyo unajua mwenyewe hajui kupiga pasi. Mimi nikikupigia pasi yani watu wenyewe huko nje wewe unaona umewaka yani. Unaona vile.
Kweli kabisa.
Na vile viatu vipi ni brush.
Tapeleka kwa fundi viatu. Sasa nitampataje tena niambie ukweli? Tunaanzia wapi?
Ah, bosi, hilo swala naomba niachie mimi. Kwa sababu yule mimi namfahamu, ni rafiki yangu. Kwa na imani kabisa atanielekeza yani. Nitaenda kumwambia na anaweza akanielekeza.
Sawa basi. Nakuachia wewe. Naomba pia lifanyie kazi kwa umakini zaidi.
Ah, sawa basi bosi.
Yeah. Akili inasonona na mawazo kila kona, sidhani kama nitapona. Pofu umeniandama, nafanya makosa naona, lakini narudia tena, sidhani kama nitapona. UPOFU umeniandama, upofu.
Wa hisia, kumbe, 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 upofu wa